Tumeamua kwa makusudi, mimi pamoja na viongozi wa chama wa jimbo la Kawe, kwa maana ya mwenyekiti, katibu, mwenezi na uongozi wa chama wa wilaya, tumeamua kubaini barabara zenye matatizo katika jimbo la Kawe ambazo kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi na ilani yake, nia yetu ni kuzitengeneza. Tumeanzia kata ya Msasani, tumebaini barabara zenye changamoto kata ya Mikocheni, Makongo, Kawe, na tumeendelea moja kwa moja Kunduchi, Bunju, Mabwepande, Mbezi Juu, jimbo lote. Hapa Kawe tumeona barabara ya Makonde, tumeona barabara ya Umoja, tumeona barabara ya Kanisani na barabara zingine zote. Tunazibaini ili tuziingize kwenye mpango wa kutengenezwa kwenye awamu ijayo ya 2022 2023. Wananchi tunaomba mvumilie kidogo tu, barabara hizi zitatengenezwa. Tumeziona, tumetembea na viongozi wangu wa chama kwa ngazi ya kata zote na wilaya na mkoa na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Lengo letu ni kuhakikisha barabara zimetengenezwa. Lakini uzuri mwingine ni kwamba TARURA wamekuwa wakiziangalia sana hizi barabara, na wao wamekuja kupita, wanazifahamu, wanazishughulikia mara kwa mara, lakini na wao wamekuja, mkurugenzi mkuu wa TARURA amekuja na yeye pamoja na timu yake, wanazifahamu barabara, lakini wamepita kuverify na kuona umbali wake na mambo mbalimbali, na wao wasaidiane pamoja na sisi kama wajibu wao wa kisheria kutimiza hiyo adhma yao. Kwanza ni muhimu kufahamu dhiki kubwa ya majimbo ya mjini ni barabara, ni maji, ni mitalo, ni umeme, ni shule. Hiyo ndiyo dhiki kubwa. Lakini dhiki ya kwanza ni barabara. Na kama unavyojua miaka mingi zaidi ya 15 jimbo la Kawe lilikuwa chini ya chama cha Chadema. Tumekuja kulichukua Chama cha Mapinduzi, tumekwenda kwa kasi sana. Kwa mfano kama Mbweni tumetengeneza kilomita za kutosha za lami na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sana sana leo tuna concentrate na barabara zetu kupitia agency ya barabara za ndani TARURA, na ndio wamekuja kutimiza wajibu wao, na mimi mbunge natimiza wajibu wangu na chama kwa ujumla tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tukifanikiwa kuingiza barabara hizi angalau tatu tatu kwenye kila kata kwenye mwaka wa fedha ujao, tutakuwa tumepiga hatua sana sana.
Kitu cha kwanza kama nilivyosema awali, tumekuja kufuatia ombi la Mheshimiwa mbunge kwamba tuje tushirikiane naye pamoja na wananchi na viongozi wa chama kwenye kutambua barabara zenye changamoto mbalimbali ambazo zinaonekana ndio za muhimu zaidi katika jimbo la Kawe. Kwa hiyo tumepita katika kata alizozielezea hapa Mheshimiwa mbunge na tumeziona hizo barabara. Mahitaji ni makubwa, lakini kila kata imeonyesha barabara at least tatu ambazo naona ndio za kipaumbele, na sisi tunazichukua na lengo ilikuwa tuzione alafu tuziingize kwenye mpango wa mwakani wa kuzijenga, sio kuzifanyia matengenezo, lakini kuzi upgrade kwenda kwenye kiwango kingi, of course kiwango cha lami au cha zege. Kwa hiyo tumeziona na tunakwenda kuzifanyia kazi.
Kwa kweli hicho ndio ilikuwa kilio cha jimbo la Kawe kuanzia miaka iliyopita, kama alivyosema mbunge. Huko kipindi cha nyuma tulikuwa na mbunge wetu mpinzani, kwa hiyo maendeleo tulikuwa hatupate, lakini kaingia yeye, mnaona maendeleo yanavyokwenda spidi kwenye jimbo la Kawe. Tunamshukuru sana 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 sana. Kwa hiyo barabara zetu zitaonekana, zitakuwa kama New York kama alivyosema. Kwa hiyo tunachoomba TARURA isimwangushe ili tuweze kupata barabara kama majimbo mengine yaliyopata huko Temeke, Ilala na sehemu nyingine.